Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Yes bwana, hiki ni kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika ambako bado wapo huko Avic Town na wamekwisha kumaliza ile michezo mitatu ya kirafiki ambao wamekwisha kucheza, na sasa hivi kocha Gamondi aliweza kutoa rasmi kwamba hakutokuwa na mchezo wote wa kirafiki. Kinachosubiriwa sasa ni ile mechi ya kule Kigali Rwanda dhidi ya Al Merreikh, mechi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga Afrika atakaribishwa katika uwanja huko Kigali siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka 2023 ambako watakuwa na mchezo wa kwanza kabla ya mchezo wa marudiano ambao utachezwa hapa Dar es Salaam. Na kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika sasa hivi kimeweza kujifungia huko Avic Town kuweza kuhakikisha kwamba basi wanamaliza yale mazoezi ya mwisho kabla ya kuweza kupaa kwenda huko Kigali Rwanda kuweza kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh kutokea pale Sudani. Na ukitazama kocha hapo anaendelea kufanya mazoezi, lakini pia kocha wa magolikipa, kocha wa viungo pamoja na kocha mkuu ambaye ni Gamondi anaendelea kutoa dozi, anakuambia hakuna kulala. Yeye bado hajaweza kuridhika na kikosi chake, anasema mpaka sasa hivi ni kama asilimia 70 ya kile kitu ambacho nakihitaji zimeweza kusalia asilimia 30 kuweza kuona kila kitu ambacho anakihitaji, basi moja kwa moja kinakuwepo kwenye wachezaji, lakini pia ushindi ambao wana Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kufurahia. Yeye anasema bado hajaweza kuona kile kitu ambacho yeye kipo akilini mwake, lakini pia kipo kwenye malengo yake. Yanga Afrika kwa sasa hivi toka kocha mpya ameweza kuingia katika kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Gamondi akichukua mikoba ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye hapo nyuma katika msimu uliopita Profesa Nasreddine Nabi alikuwa ni kocha ambaye alikuwa tishio kila alama tatu katika mechi husika, basi alikuwa akibeba, anabeba vipi, lakini pia hakukuwepo na mvua ya magoli ambayo sasa hivi kocha Gamondi anaitoa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye ile michezo kadhaa ya klabu bingwa ambayo imekwisha kuchezeka. Na ukitazama kikosi cha Dar es Salaam Young Africa cha msimu uliopita kulikuwa na mfungaji mmoja ambaye siku zote basi akiingia basi unajua huu lazima aweze kutupia, au asipoingia basi unaona kuna pengo la ufungaji katika safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africa. La sasa hivi kila mtu anatupia ndani ya kikosi cha Young Africa, sio Hafizi Konkoni, sio Max Nzengeli pamoja na mchezaji wengine ambao wameweza kuwa tishio kubwa pale kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Wanasema hujui nani ambaye atakuadhibu, hujui nani ambaye ataweza kufunga goli muda na wakati wote. Bado tunaona kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa unaambiwa huko Avic Town kinafanya balaa, lakini pia wananchi wao wameweza kupendezewa na kile kitu ambacho timu yao inacheza. Kabumbu safi ambalo limeweza kuendelea kuoneshwa na kikosi hiki cha Gamondi kwa hizi takriban miezi mingapi ambayo ameweza kushikilia timu, lakini pia michezo kadhaa ambayo amekwisha kucheza mpaka sasa hivi, basi ndicho kitu ambacho wana Yanga Afrika wanajivunia, lakini pia wanampa saluti na kazi nzuri ambayo kocha Gamondi ameweza kuendelea kuionyesha kule Avic Town ambako ndiyo kambi ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kuwekwa huko. Na ukitazama katika mahojiano kadhaa ya kocha Gamondi, mara zote ameweza kufunguka na kuweza kusema yeye hana mtu ambaye au mchezaji ambaye anamtegemea yeye, anahitaji kuweza kutengeneza timu ambapo kila mchezaji akiingia basi moja kwa moja unaona umuhimu wake. Mchezaji akikosekana katika uwanja wa mazoezi au uwanja wa ndani ya dakika 90, basi moja kwa moja huoni pengo la mchezaji yeyote ambaye hajaanza katika kikosi cha kwanza. Na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimekuwa ni kikosi kipana sana, hasa ukizingatia wale wachezaji ambao wapo nje ya uwanja na wachezaji ambao wameweza kukalia mbao kule, nazungumzia ambao wameweza kwa njia benchi na wachezaji ambao wameanza katika kikosi cha kwanza, basi moja kwa moja huoni utofauti wa Makonde, huwa anasema nche ntiti na ndani ntiti. Basi ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kilivyo katika msimu huu wa mwaka 2023 24.
Na ukitazama hii ni kitu kizuri sana kwa Dar es Salaam Young Africa kwa sababu siku zote ukiwa na kikosi kipana, ukiwa na kikosi ambacho huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu kila mchezaji ambaye anapata nafasi basi moja kwa moja anaenda kuonesha kitu ambacho kitaenda kukupa matokeo. Lakini pia kukikosekana baadhi ya mchezaji katika mchezo husika, basi moja kwa moja hunakuwa huna wasiwasi kwamba bila mchezaji huyu basi katika mchezo huu siendi kutoboa. Hicho ni kitu ambacho Dar es Salaam Young Africa hawana wasiwasi kabisa, kwa sababu katika msimu uliopita kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa tegemezi sana pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Mwisho wa siku akaweza kuondolewa ndani ya kikosi akaenda huko kutafuta changamoto kunako timu zingine nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi akaletwa wachezaji kadhaa ambao wamekuja kuchukua nafasi yake. Amekuja Hafidh Konkoni ambaye ndiye lilikuwa chaguo kabisa la Dar es Salaam Young Africa kuweza kuziba ile nafasi ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwa akiicheza pale kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia mbali na kwamba Hafidh Konkoni ndiye mtu ambaye wana Dar es Salaam Young Africa walikuwa wakimtegemea kama yeye ndiye awe kiongozi, lakini pia awe mkombozi wa timu. Kumekuwa na wachezaji ambao wameweza kuibuka, unamzungumzia kama Max Nzengeli pia ambaye anakiwasha, ana balaa sana, unaambiwa yeye mazoezini anakiwasha sana, na ukitazama hata hapa katika uwanja wa mazoezi basi moja kwa moja unaweza ukathibitisha kile ambacho mimi nakizungumza. Na ni mchezaji ambaye ilifanyika exclusive interview na kiongozi wa Dar es Salaam Young Africa, akasema Max Nzengeli ni mchezaji ambaye anakuwa wa kwanza kuweza kufika katika uwanja wa mazoezi, lakini pia anakuwa wa kwanza kuweza kuondoka katika uwanja wa mazoezi, anakuwa wa kwanza pia katika kuweza kupata misosi. Unaweza ukaona ni mchezaji ni jinsi ambavyo mchezaji yupo anaenda na muda, kwa sababu siku zote wanasema ukienda na muda basi moja kwa moja umeweza kuya control na kuweza kuweka sawa mambo yako. Ukiwa unaenda na muda basi mambo yako yatakuwa yapo super super. Wazungu wanasema hivyo. Basi moja kwa moja hizi ni taarifa kutokea kule kunako kambi ya Dar es Salaam Young Africa Avic Town. Kituo kinachofuata bwana ni kule Rwanda ambao wataenda kukaribishwa na AL Merreikh katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambako Dar es Salaam Young Africa mara baada ya siku nyingi, mara baada ya miaka mingi kufanikiwa kuweza kupita au kutinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, basi msimu huu wanasema wanaenda kukata na kuweza kuandika historia, wanaenda kukata kabisa uteja kwa sababu kikosi ambacho wanacho na mpinzani ambaye yupo mbele yao, basi huwezi kuona kwamba kuna kizingiti chochote ambacho kinamzuia Dar es Salaam Young Africa kuweza kuchukua alama tatu pale Kigali Rwanda, na akija hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi moja kwa moja aweze kumalizia shughuli na aweze kutinga kunako hatua ya makundi mara baada ya miaka takriban 30 kupita kutogusa hiyo sehemu ya hatua ya makundi. Na wengi wanaipa nafasi Yanga kwamba ni timu ambayo itaenda kuonesha kikubwa sana katika michuano hii ya klabu bingwa, kwa sababu huku unakutana na vigogo, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni kikosi ambacho tayari kimeshajipata, kina chemistry, lakini pia ukiangalia kila safu au kila idara kuna wachezaji ambao wanakupa kile kitu ambacho siku zote mpira wa miguu unataka, kwa sababu kukiwa na chemistry ndani ya uwanja, kukiwa na maelewano ndani ya uwanja, lakini pia kukiwa na kauli thabiti katika vyumba vya kubadilishia nguo, basi moja kwa moja hakuna ambacho kinashindikana. Pengo la wachezaji ambao wameweza kusepa pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa huoni, kwa sababu wameondoka wachezaji, wameletwa wachezaji. Ni kitu ambacho unaweza ukasema uongozi wa Dar es Salaam Young Africa uliweza kutulia sana unapofanya usajili wao. Na sasa hivi kinachosubiriwa sasa ni kuweza kuanza ile safari ya kwenda Kigali Rwanda, kwenda kuonesha na kuweza kubeba alama tatu, basi moja kwa moja waweze kuja kumaliza shughuli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bwana, mimi na story nyingi, najua nikiendelea kupiga hizi story basi moja kwa moja hatutamaliza leo, ila cha msingi hakikisha kwamba unaendelea kupata story zote ambazo huwa tukiziweka hapa katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe, lipo chini ya video hii Na ukishabonyeza hilo neno basi hakikisha kwamba unabonyeza na hiyo alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele ni kitu ambacho kinakuwa kinakukumbusha bwana, sio muda wote lazima unapitwa na story, kwa sababu kuna muda mwingine tuna post story nyingi. Ukipost story nyingi na hujapata muda wa kuweza kukaa online, basi moja kwa moja hiyo alama ya kengele itakushtua kwamba huku katika YouTube channel ya Sanga TV kuna kitu ambacho kimeweza kupostiwa na unakuwa upo kwa wakati sahihi na unapata zile taarifa update zote ambazo zinatokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mimi nisiwe mengi na mengi ya ziada. Mpaka kufikia hapa naweza nikasema ndio mwisho wa hizi simulizi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa hapo katika uwanja Avic Town. Jina langu naitwa Martin Sangu Kinita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Basi utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kustay na sisi, endelea kuwa pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea, kwa sababu ukimsupport kijana mwenzako basi itakuwa ni jambo jema. Mwisho wa siku tutapiga hatua, basi tutaendelea kukuombea, lakini pia utaendelea kufanikisha zile ndoto ambazo sisi kama vijana tunazo katika malengo yetu. Asante na kwaheri.